Je, ni ukame ambao unasababisha kwamba visirani hivi vikae ndani ya moyo wao, au pengine kuna mengine nyuma yao yakizunguka, kwa maana kwamba imani za kishirikina, kiasi kwamba maamuzi haya yalikuwa ni haraka zaidi, masaa machache tu mara baada ya kuzuia kutumia maji hayo.
Ni kwamba amemuua baba yake mzazi kwa kumpiga shoka shingoni mara mbili. Huyu aliyeuawa ambaye ni baba mzazi wa huyu kijana anaitwa January Mshindo Ngamila, yeye ana miaka 83. Tukio lenyewe lilitokea tarehe 29 Oktoba, kwa hiyo ilikuwa ni juzi tu. Huko ni kijiji cha Kalepula, wilaya Kalambo, mkoa wetu huu wa Rukwa. Chanzo ni mzozo kati ya hao wawili, kwa maana ya baba na mtoto. Baba alichota maji kisimani, kwa akataka ayatumie yeye. Huyu kijana akalazimisha kutumia hayo maji, basi kwenye mzozo huo ndo likaibuka hili. Kijana akakasirika, akachukia, akachukua shoka akamkata baba yake mara mbili shingoni na kusababisha kifo pale pale. Kijana huyu tumemkamata, tuko naye, tunaendelea kuchunguza. Tukikamilisha taratibu zetu za kisheria atafikishwa mahakamani.
Ule upendo kati ya baba na mtoto sasa umekuwa ukitoweka kiasi kwamba matukio ya familia kuweza kudhuriana kama haya kusababisha vifo yamekuwa yakiongezeka kila uchao. Lakini inakuwaje baba ambaye amemlea mtoto na umri wake ukiwa umekwenda, akitaraji pengine maisha yake yatakuwa pengine ni yaweze kwenda mbele kwa kusaidiwa na hawa watoto, ndio wanaokatiza uhai wake katika eneo hili. Sami Kisika, Azam News, Rukwa.